Habari za wakati huu, mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale unapokitazama kipindi chetu kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Karibu sana katika kipindi kwa siku hii ya leo, na kama unakumbuka juma lililopita tulikuwa tukiangazia miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika upande wa ujenzi, na tulikuwa na mkurugenzi wa ujenzi na uhandisi kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, Mhandisi Haikaman Mrekio. Kwa siku hii ya leo tunakwenda kuangazia sasa miradi mingine ambayo inatekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, mbali ile ya kwake, sasa ile iliyopewa katika mji wa serikali Mtumba, Dodoma. Mimi ninayekualika kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki, jina langu naitwa Domina Roy Manyila. Karibu tuwe sote. Kwa kuanza kipindi chetu, Mhandisi Mrekio, ungetueleza Shirika la Nyumba la Taifa katika jiji la Dodoma, hususani katika mji wa serikali pale Mtumba, ni miradi ipi ambayo mnatekeleza kwa sasa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nikushukuru tena kwa kunialika kwenye kipindi chako kwa wiki ya pili mfululizo. Karibu Dodoma na ujisikie huko Dar es Salaam. Hili ni jiji la Dodoma linalokuwa kwa kasi, na Shirika la Nyumba la Taifa limekuwa likichangia katika kuhakikisha kwamba ujenzi wa makao makuu ya nchi tunachangia vilivyo.
Asante sana.
Katika mji wetu wa serikali kule Mtumba, Shirika la Nyumba limepewa miradi 8 katika miradi 27 ambayo ni inajengwa kwa ajili ya awamu ya pili ya majengo ya serikali, na utaweza kuona kama ni idadi kubwa kwa sababu 8 katika 27 sio haba. Ni shirika letu la nyumba limepewa majukumu mazito na lazima tuyatekeleze kwa wakati. Serikali inataka miradi ile itengenezwe katika miradi miezi 24, na sisi tutahakikisha kwamba tutafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunamaliza.
Miradi 27 kati ya hiyo 8 imepewa Shirika la Nyumba la Taifa. Unadhani ni kwa nini serikali imetoa miradi mingi kwa Shirika la Nyumba la Taifa ili kuweza kutekeleza ujenzi wa majengo ya wizara mbalimbali hapa Dodoma?
Asante mtangazaji. Kwamba ikumbuke kwanza Shirika la Nyumba katika ile awamu ya kwanza ya ujenzi wa mji wa serikali katika zile wizara 22, shirika lilipewa miradi 4: Wizara ya Ardhi, Wizara ya Nishati, Wizara ya Viwanda pamoja na Wizara ya Ardhi. Katika utekelezaji wa ule mradi, miradi ile ilipata marks kubwa sana katika waliokuwa wanaosimamia ule mradi, hasa wenzetu wa ofisi ya makamu waziri mkuu. Tulionekana kwamba tuli excel sana katika ile miradi. Ndio hapo serikali ilipoanza kuwa na imani kubwa na shirika lao la Nyumba la Taifa, na hasa wakaanza sasa kutupa miradi ya mikakati. Ndugu mtangazaji, utakumbuka kwamba sisi tulipewa mradi wa mkakati wa machinjio ya kisasa Vingunguti, hospitali ya Kwangwa kule Musoma. Hospitali ile ikumbuke, ndugu mtangazaji, ilianza mwaka 75. Wakandarasi mbalimbali wamekuwa wakifanya ile miradi na wamekuwa wakishindwa, lakini shirika lilipopewa nafasi tu, sisi tulienda kutekeleza ile mradi na sasa umekamilika na watu wanapata huduma matibabu pale, na hasa kile kitengo cha mama na watoto. Watoto wanazaliwa kwa wingi sana pale. Nakumbuka mtoto wa kwanza alizaliwa pale alikuwa Julius na wa pili alikuwa Samia. Na tukapata na mradi mwingine wa mkakati kule kusini, kujenga hospitali ya kanda ya kusini kule Mtwara, na tumekuwa sasa tunaaminika na haya majengo tulivyofanya kutokana na ubora wake tunaomaliza na kwa wakati na value for money, serikali inaendelea kutuamini sana. Tunaishukuru sana serikali yetu.
Tujikite katika utekelezaji wa ujenzi wa majengo 8 haya tunayoyashuhudia ujenzi ukiwa unaendelea. Mpaka sasa mmekwisha anza ujenzi wa majengo haya, na hali ya ujenzi ikoje?
Ndugu mtangazaji, asante kwa swali lako. Kwanza watu waweze kufahamu kwamba katika yale majengo manane ni yapi. Tunayo majengo manane ya wizara ya kwanza ni Wizara ya Ardhi, pili ni Wizara ya Nishati, tatu ni Wizara ya Habari, nne ni Wizara ya Viwanda, tano ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, sita ni Wizara ya Uvuvi, saba ni Wizara ya Mawasiliano, na ya nane Ni madini. Kwa kifupi ni kwamba tuko kwenye level ya ghorofa ya kwanza.
Ndio.
Tumeshachimba kule chini mita 4 kwenda chini, tumejenga basement, tumemwaga zege ile inaitwa raft. Raft ile ni kubwa, ndugu mtangazaji, ni zege ambayo ni sentimita 90 unene wake. Kwa hesabu za kawaida ni futi 3, na imechukua nondo nyingi na zege yenyewe ni imara. Kutoka pale tukanyanyua nguzo, tukaweka dari kwa ajili ya ground floor na tukanyanyua tena, na sasa tuko kwenye ile ghorofa ya kwanza tunaandaa sasa kwa ajili ya kuanza kumwaga wiki hii.
Majengo ambayo mnayajenga ni majengo 8. Na vipi kwa upande wa ukamilishaji? Kwa sababu mmeanza ukandarasi huu lini na mpaka kipindi gani kitawachukua ninyi ili kuweza kukamilisha ujenzi huu?
Ya majengo haya, ndugu mtangazaji, tulianza mwaka jana mwishoni na tunatakiwa tumalize mwaka wa 2024, lakini sasa sisi kama shirika tumejiwekea mkakati wetu wa ndani. Tunataka tufanye haya majengo tuyaweze kuyamaliza kwenye mwezi wa 3 mwaka kesho. Kwa nataka tufanye kwa nusu ya muda uliopangwa na serikali, kwa sababu miradi tulio nayo ni mingi, na unajua ukikaa site kwa muda mrefu unakuwa unatumia matumizi makubwa ambayo ungeweza kuyakata, kwa sababu kumbuke shirika kazi yetu kubwa ni kubana matumizi. Tunataka tufanye kazi tukate kosti ya kurani kukaa kule site ili tuweze sasa kupata zile pesa kuendeleza miradi mingine ya serikali, kwa sababu serikali nadhani baada ya kutumaliza mradi hii wataendelea kutupa kazi nyingi. Kama tukifanya kwa muda mfupi, imani yetu kwa serikali itakuwa kubwa zaidi.
Miradi mmepewa mwaka 2021, mnatakiwa kukamilisha mwaka 2024, lakini ninyi sasa mnataka mrudi nyuma.
Nataka turudi nyuma.
Ni nini hasa ambacho kitakwenda kuwasaidia sasa ninyi wa idara ya ujenzi na uhandisi kuhakikisha kwamba mikakati hii mlioiweka inafanikiwa, kwamba tujenge kwa muda mfupi ili tuweze kupunguza gharama kama ambavyo umezungumza hapa?
Cha kwanza ni kwamba vile vifaa vinavyotoka nje tunahakikisha kwamba mwezi huu wa 5 vinaagizwa huko vinavyotoka, kwa mfano lifti, kwa mfano vioo vile vya kuweka kwenye ile jengo, sababu ukiangalia ile majengo yote kwa nje ni vioo. Alafu tunatakiwa tu vitu vile vya sanitary tiles, vitu vyote ambavyo vinataka kutoka nje, kwa sababu lile jengo, yale majengo kumbuka tunayojenga ni majengo mazuri, imara na yenye finishing za hali ya juu, na vile vitu vinavyopatikana ndani vinanunuliwa kwa wakati mmoja huo huo mwezi wa 5. Sasa inakuwa sasa kazi yetu ni kufanya kazi shift mbili, itabidi tufanye kazi usiku na mchana ili tuweze kufikia hilo lengo tulilojipangia.
Mtoe hofu mtazamaji anayetutazama wakati huu ambaye sasa anaona kwamba muda mliopewa mnakwenda kuupunguza kwa lengo zuri tu la kuhakikisha kwamba mnatekeleza kwa muda mfupi na si kwa muda mrefu, lakini ubora utakuwa ni ule ule na muonekano uliokusudiwa utakuwa ni ule ule.
Ndio, asante ndugu mtangazaji. Mwananchi ambaye anatazama na mtu yeyote ambaye anatazama mwenye kuona jinsi gani anaenda kutekeleza huu mradi, ni kwamba sisi kama shirika la nyumba ni wakandarasi, lakini vile vile tuna kitengo chetu cha ndani cha consultants. Kwa hiyo kushirikiana kitengo chetu cha ndani cha consultant na yule consultant ambaye ni TBA anayetusimamia kwenye hii miradi yetu pamoja na ABEC, tutafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba kazi zote, material zote zinakaguliwa, zinatestiwa na kwamba ubora unaotakiwa upo kwa ajili sisi sasa kuweza kuvitumia. Na kwa sasa hivi hapa material zote ambazo tumezitumia kwenye hii mradi, kokoto, nondo, zege, vyote vimepimwa kutokana na matakwa ya consultant kwamba anataka kila materials zinazoingia site zitestiwe, kila tunapomwaga zege tupime maji yanayotumika kwenye site kule yapimwe. Wote ndugu mtangazaji, tumevitekeleza. Hii lengo moja tu kuhakikisha kwamba mradi tunaenda kuupata una value for money na the required quality.
Tukiutazama mji huu wa serikali hapa Mtumba, tunaona kuna majengo mengi sana yakiwemo yale yaliyokwisha jengwa katika awamu ya kwanza, ambapo shirika nalo lilipata fursa ya kujenga majengo 4 na sasa ujenzi unaendelea. Lakini unadhani ni nini ambacho kitamfanya ama yule anayekaa eneo hili, anayefanya kazi eneo hili, anayepita barabarani kuona kwamba kuna utofauti kati ya Shirika la Nyumba la Taifa na wakandarasi wengine wanaotekeleza miradi mbalimbali hapa Mtumba?
Ndugu mtangazaji, utapata bahati ya kwenda kule site leo, kwenda kuona tuliojenga majengo yetu. Ukichukua yale manne ukiyalinganisha na ukilinganisha na yale mengine 22 utaona mwenyewe, ndugu mtangazaji. Lakini haya tunayojenga sasa hivi utaenda kuona kiwango chake cha zege ambazo tumemwaga ukilinganisha na yale mengine, utaweza kuuliza hili linajengwa na nani na hili linajengwa na nani, mbona hili lina tofauti kidogo. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba sisi tunasimamia majengo yetu yatakuwa yananyoka, majengo yetu yatakuwa yana kidhi kiu ya Watanzania walio wengi, kwamba wawe na imani na sisi kwamba tunaenda kuwapa majengo ambayo ni bora kwa muda uliokusudiwa.
Mko katika awamu ya pili ya utekelezaji wa majengo 8 ya wizara mbalimbali za serikali hapa Mtumba, ukiachilia ile awamu ya kwanza majengo 4. Unadhani ni taswira gani ambayo Shirika la Nyumba la Taifa inaiacha ama itaiacha katika mji huu wa serikali hapa Mtumba?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza sisi tumeanza mbali kidogo. Kwa mfano kwa wafanyakazi wanaofanya kazi kule Mtumba, kuanzia mainjinia, kuanzia ma-QS, kuanzia hawa wanaosaidia kusimamia mradi kule, ni tumewachukua wale watu wa muda na tumetangaza katika magazeti, katika ofisi ya serikali kwamba kutakuwepo na mchakato wa kutafuta hawa watu wa kusaidia. Kwa hiyo tumefanya open recruitment kwamba wale watu wanaofanya kazi kule tumewafanyia interview. Watanzania wako wengi, tusije kusema kwamba tunabagua kuchukua watu fulani. Tumefanya open advertisement kwa ajili ya kuweza kupata hawa wafanyakazi pale. Mbili, sasa hivi ukienda kule Mtumba, miradi yetu yote ambayo tunaifanya tumezungushia uzio, lakini tumeweka nembo zetu za National Housing kwamba mtu akipita pale atajua huu mradi ni wa National Housing, kwa sababu tunajitangaza kwamba hii sisi tumefanya pale. Mbili, wale watu ambao wanatoa wa suppliers tunawapa kazi masupplier mbalimbali ambao wanafanya kazi na sisi kupitia zile kazi za kusupply material kule, wanakuwa wanaenda wanapata fedha, wanalipa wafanyakazi wao, na wale wao wanakuwa katika kumbukumbu zao kwamba pesa hizi au magari haya au nyumba hii nilipata kutokana na huduma ambazo nilizofanyia Shirika la Nyumba la Taifa.
Ni mkurugenzi wa idara ya ujenzi na uhandisi kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, Mhandisi Haikaman Mrekio, ambaye basi tunazungumza naye hapa kuhusiana na ujenzi wa majengo 8 kati ya 27 ya wizara mbalimbali katika mji wa serikali Mtumba hapa Dodoma. Mhandisi Mrekio, pindi ambapo mtakwenda kukamilisha utekelezaji wa mradi huu, ni yapi matarajio yako ukiwa kama mkurugenzi wa idara kutoka kwa serikali na wale wote ambao watakwenda kuhudumu ndani ya majengo haya?
Kama tukimaliza majengo kwa muda tumejipangia na kwa ubora tunaotarajia, ni imani yetu kwamba imani yetu kwa serikali itakuwa ni maradufu. Hiyo ni moja. Mbili, tutakuwa tumeongeza uwezo wa ndani kwamba tumefanya yale majengo makubwa manane, wa mainjinia wetu, wakadiria majenzi wetu, wabunifu wa michoro wetu, wasimamizi, kila aina ya kada tuliyofanya naye kule, tutakuwa wamepata uzoefu mkubwa sana kwenye kufanya miradi mikubwa kama hiyo ya mabilioni ya fedha. Kwa hiyo kwenye tutakuwa tumekuwa na mtaji wa watu wengi ambao sasa serikali itakapotupa miradi mingine mikubwa zaidi ya hii au mingi zaidi ya hii, tutakuwa sasa tumesheheni watu wenye uzoefu mkubwa wa kufanya majengo kama hayo.
Majengo haya 8 yanasimamiwa na kujengwa na wahandisi kutoka ndani ya shirika, ndivyo?
Ndio.
Je, hawa watu wengine ambao tunawaona wanashiriki katika ujenzi hapa, mbali ya wale ambao mlifanya usaili wa wazi kabisa, nazungumzia wakazi wa jiji la Dodoma na miji ya jirani, wamenufaika vipi na utekelezaji wa miradi yenu katika jiji hili la Dodoma?
Of course utaona kwa mfano wafanyakazi waliochukua kusaidia walikuwa hawajawahi kupata ajira. Kwa hiyo tumewachukua kama wasaidizi wa mainjinia, wasaidizi wa ma-QS, wasaidizi wa wabunifu wa majenzi. Kwa hiyo kwanza wamejijengea uwezo wao wenyewe namna gani ya kufanya ujenzi. Mbili, wamebahatika kushiriki katika ujenzi wa jiji la Dodoma, mji wa serikali. Ni bahati tuliopata sisi wachache ambao tunashiriki katika ile mradi wa Mtumba au tunashiriki awamu ya kwanza na ya pili, kushiriki kwa sababu tunaweka legacy kwamba mimi nilishiriki katika kujenga Wizara ya Ardhi, mimi nilishiriki katika kujenga Wizara ya Viwanda, ambapo hii ni kumbukumbu ambayo inaenda kuandikwa kwenye vitabu kwamba wa shirika la nyumba na watu wake walijenga wizara 8 za pili, wizara 4 za kwanza. Ni kitu cha kujisifia, ndugu mtangazaji, kuwa mmojawapo ya watu ambao wanashiriki katika ujenzi wa mji wa serikali, ukizingatia ile eneo lilikuwa ni pori kubwa sana, ambapo sasa hivi limekuwa ni jiji, lina mabarabara, lina barabara ya lami, lina taa, lina mfumo wa maji, lina mfumo wa tehama. Kwa kweli ni kitu cha kujisifia kama ni umepata bahati ya kuwa mmojawapo wa uendelezaji wa yale majengo ya serikali.
Asante. Tunapoelekea sasa eneo la saiti kwenda kuona kwa uhalisia kabisa utekelezaji wa ujenzi wa majengo haya, hebu mwambie mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia hivi sasa, kuanzia uchoraji, upimaji, mpaka ujenzi, mpaka kukamilika, haya yote yanafanywa na nani? Ni ninyi peke yenu Shirika la Nyumba la Taifa, ama kuna wadau wengine wa sekta ya ujenzi mmewachukua kuweza kuwasaidia katika utekelezaji wa haya?
Asante mtangazaji. Kwanza majengo yale, ubunifu wa yale majengo na uchoraji na wa yale majengo imefanywa na wenzetu wa TBA, lakini shirika la nyumba limepewa zile kazi ya ukandarasi, maana katika ujenzi. Lakini wakati tunajenga tunasimamiwa na miradi 7 tunasimamiwa na TBA na mradi mmoja tunasimamiwa na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Ardhi, ABEC. Na kwa hiyo tunafanya kazi na hao wa hizo kampuni mbili, na tunafanya kazi na wenzetu wa OSHA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasimamia ule usalama kazini upo kazini, ERB kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasajili miradi kwa ajili ya kulinda mainjinia wetu kama kuna kutokea chochote ambacho kimetokea kwenye hitilafu ya design waweze kupatetewa.
Usalama mahali pa kazi.
Wenzetu wa wakadiri majenzi pamoja na wachoraji wa michoro, architects na wa bodi yao ya EQRB tunafanya naye kazi kwa jiji kwa ajili ya kutupa vibali vya ujenzi, kwa ajili ya kutupa vibali mbalimbali tunavyovitaka. Wenzetu wa fire wapo kwa ajili ya kukagua ile miradi kuona kwamba ile michoro inakidhi mahitaji ya fire. Kwa hiyo tuko wadau mbalimbali tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba serikali inapata majengo ambayo yanakidhi kiu ya Watanzania.
Naam, mtazamaji, tutaendelea na kipindi chetu mara baada ya kupata mapumziko mafupi. Kumbuka unatazama kipindi Maisha ni Nyumba, kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na leo kinakujia kutoka jijini Dodoma katika mji wa serikali Mtumba, ambapo Shirika la Nyumba la Taifa katika mji huu wa serikali awamu ya kwanza ilijenga majengo ya wizara 4, lakini sasa awamu ya pili imepewa kandarasi ya kujenga majengo 8 ya wizara tofauti katika eneo hili la Mtumba.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la asilimia 40 kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Na basi kama ambavyo alizungumza mhandisi Mrekio kwamba katika mji wa serikali Mtumba hapa jijini Dodoma kuna barabara za lami ambazo zimetengenezwa vizuri ili kuweza kuwarahisishia wale ambao wanafika katika maeneo haya kupata huduma mbalimbali ama hata wao kutimiza wajibu wao. Basi wako katika miundombinu mizuri sana ya barabara, lakini pia taa alizozizungumzia na zenyewe tunaziona katika mji huu wa serikali. Sasa tunaelekea katika moja ya jengo la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, jengo ambalo linajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mji wa serikali hapa Mtumba. Kumbuka katika eneo hili kuna miradi 27 ya serikali, lakini Shirika la Nyumba la Taifa limepewa miradi 8. Mmojawapo ni huu hapa, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Twende tukajionee shughuli ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa katika utekelezaji wa ujenzi wa jengo hili. Na mtazamaji, na sasa tumeingia ndani katika ujenzi unaoendelea katika jengo hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Nakutana na muhandisi ambaye anasimamia utekelezaji wa ujenzi huu, Chrysostom Remigius, ambaye atatueleza shughuli zinazoendelea mpaka hivi sasa katika ujenzi wa jengo hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Asante. Kama mnavyoona, tunaendelea na mradi sasa hivi. Tulianza na hatua ya uchimbaji, setting out na kuchimba, tukafanikiwa kutoka japo tulikuwa na changamoto ya kuchimba mwamba, lakini tulishukuru kumaliza kwa salama. Tukaendelea na kufunga raft foundation ambayo iko na almost mita 0.8, lakini tulifanikiwa kumwaga zege, tushamaliza. Tukamwaga na retaining wall, tukamwaga ground floor slab. Sasa hivi kama mnavyoona tunaendelea na hatua ya first floor ambayo ni hatua ya kufunga formwork, then kuendelea na kazi ya kufunga chuma, then na kumwaga slab ya first floor. Kwa hiyo kwa hatua tuliopo sasa hivi tunafunga first floor slab.
Na tulipozungumza pia na mkurugenzi wa idara yenu alitueleza kwamba mradi huu mnatarajiwa kukamilisha 2024, lakini mtajitahidi ili kuweza kukamilisha mapema zaidi. Hizi changamoto ambazo unazisema za baadhi ya vitu kutokuvipata kwa wakati na kiwango cha pesa, je, kitaweza kweli kuwasaidia ninyi kuvuka ile hatua mliokusudia au kitawakwamisha?
Ni kweli tulikumbana na changamoto ya vifaa ambazo sana sana ilikuwa ni nondo na supplier wa zege. Lakini kwa issue ya nondo, kwa taarifa tunazo kutoka ofisini, wamesha solve kwa sababu ilikuwa zimepanda bei, na sasa hivi tumepewa order ya floor mbili na maana tutaenda mpaka second floor. Nondo zote zinakuja site kuanzia leo. Na issue ya form na marine board na mbao na mirunda na yenyewe tusha solve changamoto ilikuwa tunayo kwa sababu kwa supplier mmoja. Kwa hiyo tunaamini ndani ya muda mfupi tutakava zile muda tuliokuwa tumetegemea, na kuna program tumeombwa kama mainjinia na mkurugenzi mkuu tupeleke program ya kumaliza mradi ndani ya mwaka mmoja, yani kuanzia sasa. Kwa hiyo tushapeleka requirement zetu za material na vifaa, ndio maana vifanyia kazi. Naamini tukiletewa kama tulivyoomba huo mwaka mmoja kuanzia sasa tunaweza tukamaliza mradi.
Anaitwa Mhandisi Chrysostom Remigius ambaye yeye anasimamia utekelezaji wa ujenzi wa jengo la ofisi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika mji huu wa serikali hapa Mtumba.
Naam, mtazamaji, baada ya kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, jengo ambalo linajengwa na kusimamiwa na Mhandisi Remigius, sasa tunafika katika jengo lingine ambalo linajengwa hapa la Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Nakutana na mhandisi ambaye anahusika na usimamizi wa utekelezaji wa mradi huu, Mhandisi George Chanel. Habari za kazi, mnaendeleaje?
Salama, tunaendelea vizuri.
Tueleze hali ya utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa tangu mlipoanza.
Sasa huu ni mwezi wa 6 toka tumeanza, kwa sababu tulikabidhiwa mradi mwezi wa 10 na tulifanya mobilization kwa wiki 2. Then baada ya hapo tukaanza hatua za mwanzo za kuseti jengo pamoja na kuchimba. Hivi sasa tumeshafika 24% ya kazi yote tunatakiwa kufanya na maendeleo ni mazuri. Tunategemea kumaliza mradi wetu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mkataba ni miaka 2, ila National Housing tumejipanga badala ya miaka 2 tutafanya kwa mwaka mmoja. Mradi huu tunategemea kumaliza mwezi wa 4 au wa 5 mwaka 2023.
Huko tulikopita nako tumekutana na taarifa hizo hizo. Ni mbinu gani ambazo mtatumia kuhakikisha kwamba pamoja na changamoto mnazokabiliana nazo mnatekeleza kile ambacho mmekusudia ndani ya mwaka mmoja, mradi uliotakiwa kutekelezwa miaka miwili unakamilika?
Tumejipanga. Kwa sasa tupo kwenye stage ya ground floor kwenda kwenye first floor, lakini timu ya manunuzi tayari imeshafanya manunuzi ya mpaka ghorofa ya 4. Kwa hiyo kwa sababu wenzetu wa manunuzi wameshatupeleka mpaka ghorofa ya 4, sisi tunataka kufanya kila mwezi tuwe na ghorofa moja. Jengo hili litakuwa ni la ghorofa 5. Ni ground floor plus 5. Kwa hiyo tuna muda wa miezi 5 tu kufika kwenye ghorofa ya mwisho. Kwa hiyo ndio maana tunasema tumejipanga. Sisi tunafanya kazi usiku na mchana. Tuna timu za kutosha. Tuna kikosi cha mchana, tuna kikosi cha usiku. Taa zinawaka masaa 24. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya ndani ya mwaka mmoja tunao. Uwezo tunao, nia tunayo.
Na nguvu ipo.
Na nguvu ipo.
Anaitwa Mhandisi George Chanel na huyu ndiyo ambaye alitekeleza mradi wa Mutukula Complex, mradi wa jengo la biashara lililopo mpakani mwa Tanzania na Uganda, eneo la Mtukula. Na sasa yuko hapa akitekeleza ujenzi wa jengo la Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika mji wa serikali hapa Mtumba jijini Dodoma. Na mtazamaji, kufikia hapa ndo tunafika tamati ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hiki kilikujia kutoka jijini Dodoma ambako tulikuwa tukiangazia shughuli mbalimbali zinazofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini leo hii ilikuwa ni katika utekelezaji wa miradi mingine mbali ya miradi yake, miradi 8 ya serikali ya ujenzi wa majengo 8 ya wizara tofauti tofauti. Tumezungumza pia na mhandisi mkurugenzi wa idara ya ujenzi na uhandisi Shirika la Nyumba la Taifa, Mhandisi Haikamani Mrekio, lakini pia Mhandisi Remigius Christom ambaye naye tumezungumza naye katika kipindi hiki na kuhitimisha na George Chanel. La ziada hatuna. Mimi naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote tuliokuletea kipindi hiki, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Panapo majaliwa, juma lijalo.